Kwa sababu waliomba maandamano, Rais Samia akawaruhusu. Wakaomba mikutano ya vyama vya siasa, Rais Samia amesema go ahead. Wameomba si mambo gani, kila kitu wameruhusiwa kufanya. Mimi kwa mtazamo wangu demokrasia Tanzania ni kubwa na wapinzani wanaamini hilo, lakini demokrasia ikizidi inakuwa ni vurugu pia. Demokrasia ikizidi sana inakuwa ni fujo. Demokrasia haimaanishi kwamba mtukane mwenzako. Demokrasia haikupi nafasi ya kumtukana rais ama waziri mkuu ama mtukane mwenyekiti wa chama cha upinzani. Hiyo sio demokrasia. Demokrasia ni kujenga hoja, ni kuzungumza kwa hoja, kwamba nimeona chama tawala kuna jambo fulani hawajafanya vizuri, mimi kama mbadala ninaweza nikaja nikafanya hilo jambo likawa zuri zaidi kuliko waliopo walivyolifanya. Hiyo ndio demokrasia. Demokrasia si kumtukana kiongozi mkuu wa nchi ndio onekane wewe, hiyo ndio demokrasia. Hapana. Demokrasia si kumvunjia mwenzako biashara zake au kumuibia mwenzako au kumfanya mwenzako aishi kwa hofu. Hiyo sio demokrasia. Kwa hiyo wakati mwingine wanasiasa wanalazimisha kiongozi wa nchi kubadilika, lakini mimi nadhani nafasi waliopewa wapinzani wa Tanzania, Chadema wakiwemo, ni kubwa sana, hususan kwenye serikali ya awamu ya sita, na wanapaswa wamuunge mkono na washirikiane na Mheshimiwa Rais kama ambavyo amewapa uhuru wa kujieleza na uhuru wa kuandamana na uhuru wa mikutano. Hakuna serikali ambayo 100% inafanya mambo yake vizuri bila mapungufu. Kama ambavyo binadamu tuna mapungufu na kuna serikali pia zinayo mapungufu, lakini hayo mapungufu tusiyachukulie kipaumbele. Tunapaswa tuzungumzie mambo mema zaidi kuliko mapungufu, kwa sababu kama ni mapungufu nadhani hata Marekani yapo, kila taifa yapo mapungufu, lakini kwa mtazamo wangu tunapaswa tuzungumzie mambo mema zaidi ambayo yanafanyika katika taifa letu. Na demokrasia ambayo wamepewa vyama vya upinzani, amani ndio tunu namba moja katika taifa letu. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Mtanzania, ni wajibu wa kila kiongozi, ni wajibu wa kila mwanasiasa, ni wajibu wa kila mkulima, mfugaji, msomi wa vyuo vikuu, vijana wetu, wazee wetu, akina mama wetu, wasichana wetu. Ni wajibu wa kila mwananchi wa nchi hii kuilinda amani hii. Na kuna vitu ambavyo mimi wakati mwingine naviangalia kama havina, sioni msingi wake. Yani watu wanataka kucreate vurugu ambayo inaweza ikawa tabu kwa nchi yetu na inaweza ikawa shida kwa taifa letu. Lakini wajibu namba moja wa kiongozi ni kuhakikisha kwamba amani yetu ambayo ndio tunu namba moja ya taifa letu inaendelea kuwepo kwa nguvu zozote zile. Amani ni kitu kikubwa sana. Mtu anaweza kudanganya kwamba wenzetu walioendelea kidemokrasia wamefika hapo kwa sababu tu za lugha rahisi rahisi. Hapana. Hapana. Amani ni jambo kubwa. Amani ni jambo la kutunzwa na kila kiumbe. Kila kiumbe katika nchi lazima itunze amani hii. Kwa hiyo na sio swala la kama kuomba hivi. Yaani swala la amani halina maombi. Ni wajibu wetu kuidumisha na kuitunza na kuilinda amani hii.
Hili sio swala la utani hata kidogo, kwa sababu waasisi wetu, baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwenzake wa Zanzibar walitunza amani hii bila kumuonea mtu yoyote aibu. Na kwenye suala la msingi la amani halihitaji aibu, kwa sababu ukimchekea nyani utavuna mabua. Waswahili walisema. Narejea tena, ukimchekea nyani utavuna mabua. Mfano mzuri ni Kenya. Ruto amekuja na siasa zake, alikuja na siasa zake za kuwaona kama wale wa Kenya, wale vijana wanataka kumuondoa madarakani, akatumia demokrasia aongee nao. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa anaondoshwa madarakani. Kama si busara ya rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta kumuomba Raila Odinga, mpinzani mkuu nchini Kenya, aweze kukutana na Rais Ruto na kutuliza hali ya hewa. Sasa hivi naamini Rais Ruto angekuwa imeshakuwa historia, asingekuwepo. Na yote ni kuchekacheka hivi tufanye, hapana. Jukumu la kwanza la kiongozi mkuu wa nchi ni kulinda amani iliyopo. Na matatizo yapo dunia nzima, Marekani yapo. Kwani Marekani hamna ombaomba? Si wapo tu. Sema kwa sababu vyombo vya wenzetu havionyeshi ombaomba kwenye mataifa yao. Mataifa mengi tu hali zao sio nzuri sana. Lakini wenzetu wa Ulaya na Marekani wamejitahidi kutumia media zao kutoonyesha watu wenye maisha ya chini. Wanaonesha tu majengo mazuri, wanaonesha watu makazi mazuri, wanaonesha biashara nzuri, lakini matatizo yapo. Sasa badala yake wanakuja Afrika, wanachochea vijana wa Kiafrika, wanawaambia kwamba nyinyi ni maskini kwa sababu moja, mbili, tatu. Kila mtu ana wajibu wa kuilinda amani hii. Ninaangalia kuna viashiria ambavyo sio vizuri sana. Na kwa mtazamo wangu na maoni yangu, sidhani kama kuna tija yoyote kuwaza kuiharibu amani hii tulionayo. Na wajibu wa vyombo vyetu vya ulinzi, wajibu namba moja ni kulinda amani hii, vyombo vyote vya ulinzi, bila kumwonea mtu aibu. Kwa sababu ndio maana wananchi ikifika muda fulani wanalala, lakini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wanakaa macho, wanaacha wake zao, wanaacha familia zao, wanariski maisha yao. Lengo lao ni moja tu, ili amani ya nchi yetu iendelee kuwepo. Kwa hiyo na hivi vyombo vya ulinzi na usalama vipo kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba ambayo ndio sheria mama, na sheria hizo zimetungwa na wanasiasa hao kuwapa mamlaka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kutimiza wajibu wao pale vinapohisi kuna tishio la kiusalama. Ni wanasiasa walitunga sheria. Kwa hiyo ndugu mwandishi, ukisema kwamba hali inaonekana hali sio nzuri sana, hapana. Wanasiasa kupitia bunge ndio waliotunga sheria kuvipa vyombo vya ulinzi na usalama wajibu, taratibu na sheria za kuhakikisha kwamba raia wa Tanzania na mali zao zinakuwa salama. Raia wanakuwa salama, mali za raia wanakuwa salama. Kenya pale Ruto alipuuza puuza tu, watu karibu 250 wakauawa. Maduka, biashara za watu zote zikaharibika kabisa. Wale watu wamekuwa maskini, wamerejeshwa kwenye umaskini kwa sababu ya hiyo porojo porojo. Watu wanaandamana, wanavamia maduka ya watu, polisi haruhusi kumgusa huyu au hapana. Ifike mahala uhuru ambao unauhitaji wewe uanzie nyumbani kwako, uanzie kwenye familia yako. Uhuru na haki ambayo kama raia sisi tunahitaji, nianze nao mimi mwenyewe.
Uhuru na haki lazima uanze nayo wewe mwenyewe. Kama ni demokrasia na uhuru wa kujieleza, unaanzia kama una chama uanzie kwenye chama chako, kama una taasisi uanzie kwenye taasisi yako, kama una familia uanzie kwenye familia yako. Sio kwenye familia yako, kwenye taasisi yako, kwenye chama chako uhuru wa kujieleza hakuna. Halafu ndani ya serikali unapigania uhuru wa kujieleza na demokrasia, wakati ndani ya chama chako hakuna demokrasia. Sijamsema mtu, sijataja chama chochote. Kwa hiyo kama raia, kama vijana, kama watu wazima, tutafakari namna ya kuendesha siasa zetu za Tanzania bila kunyosheana vidole machoni. Narudia tena, siasa si ugomvi, siasa si matusi wala kejeli. Tumjadili rais wetu wa nchi kama kiongozi mkuu wa nchi. Heshima na nidhamu viwe mbele. Tusitangulize mfumo dume, jenda kwa maana ya jinsia, dini, kabila, kanda. Tujiepushe katika kujadili siasa zetu kutanguliza dini, si kabila, ukanda ama jinsia. Ukishaona mwanasiasa anakimbilia kwenye udini na ukanda na jinsia, ujue amefeli. Tutoe hoja, tujadiliane kwa hoja, tupingane kwa hoja, lakini wakati huo huo tukiiweka tunu namba moja Tanzania, ambayo ndiyo amani ya nchi yetu, mbele. Kwa mimi nadhani swali lako nitakuwa nimelijibu kwa maslahi ya taifa letu. Unaponiuliza habari ya demokrasia, ni kweli ya demokrasia Tanzania kwa sasa ni kubwa, ni kubwa tu, kubwa sana, ingawa mimi binafsi si muumini wa demokrasia, lakini ninavyoangalia nimeshazungumzia. Fuara ni utamaduni ambao amekuja nao Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, na moja ya faida za fuara kama nilivyokuambia, Chadema wakaruhusiwa kufanya maandamano na wamefanya maandamano na wananchi wote ni mashahidi. Chadema wakaruhusiwa kufanya mikutano ya kisiasa na wananchi wote ni mashahidi na raia wote ni mashahidi. Nilikuwa nimekudokezea hapo awali kwamba Rais wakati anaingia madarakani, Chadema moja ya sharti waliompa ni kusamehe wale mahabusu waliowaita wao mahabusu wa kisiasa, na Rais Samia aliondoa karibu mahabusu wote waliofungwa kutokana na uchaguzi wa mwaka 2020. Alisamehe mahabusu wote wa kipindi cha utawala wa Jakaya Kikwete, na mfano ni wale mashehe wa Uamsho, na hata wakati ule wa CUF na CCM. Nakumbuka mimi ndo nilikuwa kijana kijana sana, 95, 2000, 2005, wakati wa Mkapa pale kulikuwa na vita kubwa na mapambano makali sana kati ya wafuasi wa CCM na wafuasi wa CUF. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais naweza nikasema fuara yake ile imesaidia kuanzia awamu ya tatu, ya nne hadi ya tano. Amefanya vizuri Mheshimiwa Rais, na wakati mwingine lazima tufikie kipindi tupongeze hatua ambazo mheshimiwa amezifanya. Wakati mwingine unajua ni jambo ambalo unaweza ukashangaa, mtu ulikuwa unaishi Ulaya, unasema kwamba wewe ni mkimbizi wa kisiasa ambaye serikali yako ya nchi haikutambui kama ni mkimbizi. Umerejea Tanzania, umeruhusiwa kufanya siasa zako, umeruhusiwa kuandamana, halafu mwisho wa siku unaanza tena kumlaumu yule aliyekufanyia hivyo. Ndio maana nasema wakati mwingine kama kiongozi lazima uwe na mkono wa chuma chuma, sababu wanasiasa wengi wanaangalia matumbo yao na familia zao, hawaangalii mustakabali wa taifa letu. Ifikie kipindi kama nchi lazima tusimame kama nchi na taratibu zetu, tamaduni wetu, miiko yetu lazima tuifuate na kuisimamia, sio tu kuifuata, kuisimamia. Na Na lazima pia tujue kwamba wako watu ni maskini sana katika nchi hii, wanapaswa kuendelea kuwa na amani hii na wanapaswa kusaidiwa. Bodaboda, mama ntilie, wako watu wanaamka asubuhi hajui afanye nini. Serikali inapambana kuhakikisha kwamba watu wanaondokana na umaskini, alafu wanataka kuleta habari zako za unasema tu kama Gen Z ya Kenya. Hapana, utamaduni wa Kenya na Tanzania ni mambo mawili tofauti. Kwa hiyo 4R ya rais ina faida kuliko mapungufu. Asante. Uhuru wa kujieleza ni mkubwa. Uhuru wa kujieleza unaendana pamoja na maandamano, mikutano ya siasa. Unataka uhuru gani wa kujieleza wewe? Mikutano ya siasa inafanyika, maandamano yanafanyika, mitandao ya kijamii imeongezeka, uhuru ni mkubwa. Ukiingia kwenye online TV ni nyingi mno siku hizi, hata sidhani kama hata kuna kule TRA wanafuatilia hata mambo ya nani, ya ada za mambo ya nani hayo. Ma TV yamekuwa ni mengi. Instagram huko ukienda ni hatari tu. Ukienda TikTok ni hatari tu. Ukienda Facebook huko, Instagram ni balaa. Wanataka uhuru gani wa kujieleza? Kama makali kwenye mitandao ya kijamii yamepunguzwa, kwenye online TV yamepunguzwa. Siku hizi mtu ukiamka asubuhi unafungua TV yako online, unaanza kuhoji watu, uweze wanatukana watukani, wewe unaendesha tu. Unataka uhuru gani? Ukienda Instagram kule ndo kuna balaa zaidi. Ukienda Twitter ndo balaa kabisa. Unataka uhuru gani? Mimi naona uhuru wa kujieleza ni mkubwa. Kwa mtazamo wangu, uhuru wa kujieleza ni mkubwa sana. Sidhani wewe mwandishi, lakini mimi kwa mtazamo wangu uhuru wa kujieleza ni mkubwa mno chini ya serikali hii ya Rais Samia. Swali gumu, lakini unajua ukitazama niliyoyaongea yote, ukiconclude kwa maoni yangu na mtazamo wangu kwamba utendaji wake nauona uko positive zaidi kwa nchi yake na wananchi wake. Na kwa nini nasema hivyo? Ziko hatua anazichukua kwa kuangalia maslahi ya nchi, si maslahi ya mtu, na anachukua hatua kwenye chama, anachukua hatua kwenye serikali. Na kuna wakati mwingine akichukua hatua watu wanapiga kelele sana, hey. Lakini wajibu wa kiongozi mkuu wa nchi ni kuchukua hatua pale inapowezekana. Lazima achukue hatua. Kwa hiyo mimi utendaji wake nauona kama ni mzuri tu, ni mtazamo wangu, na kila Mtanzania ana mtazamo wake. Kwa hiyo utakavyonichukulia ndivyo hivyo hivyo. Mimi mtazamo wangu ni kwamba utendaji wa Mheshimiwa Rais ni mzuri, kwa maana tunaangalia miradi ya kimkakati yote ambayo mtangulizi wake Mheshimiwa Rais Magufuli, Mungu amlaze mahali pema, aliiacha. Rais Samia ameiendeleza yote, Kigongo Busisi, SGR, Bwawa la Mwalimu Nyerere, ndege, elimu bure, miradi ya maji, umwagiliaji, kuna mambo mengi ambayo vyote hivyo ndio utendaji unaingia humo. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu utendaji wake ni mzuri. Wako watu ambao wanafanya vibaya ndani ya uongozi aliyewateua, na tumeshuhudia anawaondoa tena, anateua anaondoa. Kwa sababu gani? Yeyote ni kujaribu kuweka serikali yake ifanye kazi kwa kufuata misingi na miiko ya taifa letu na taratibu alizojiwekea yeye kama rais wa nchi. Na aliyewateua lazima wajue hilo kwamba tumeteuliwa kuwaletea Watanzania maendeleo na si jambo lingine. Kama kuna mtu ana entertain rushwa, tumeona TAKUKURU inafanya kazi vizuri kwa mtazamo wangu. Hata tukiangalia ripoti ya CAG, kwa upande wa CAG pia anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hiyo yote ndio ina include uongozi wake na utendaji wake ndani ya serikali yake. Mapungufu kwenye serikali zote za kidunia yapo. Tanzania sio kisiwa. Tanzania sio kisiwa. Kwa hiyo mapungufu yapo kila eneo. Lakini mapungufu hayo yasikupe nafasi ya kuzungumza kwamba sasa Tanzania tunaelekea siku. Hapana. Mambo yako yanafanyika leo. Leo nilikwambia tangu nasema watu ukienda pale SGR pale kituo cha Samia Dodoma na kituo cha Magufuli Dar es Salaam ama Kikwete pale Morogoro, ndio utagundua kwamba utendaji wa Rais Samia ni mzuri. Ni mzuri na unakwenda pazuri. Kwa sababu wakati mwingine lazima wananchi wajue kwamba rais wao yupo kwa ajili yao, na pamoja na mapungufu yanayojitokeza machache, lakini lengo na dhumuni la Rais Samia ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata nafuu ya maisha, kwa maana upande wa usafiri, kwa maana upande wa elimu, kwa maana upande wa anga, usafiri wa anga, usafiri wa treni na SGR kama hivyo, upande wa vyakula, upande na mambo mengi, upande wa umeme na vitu kama hivyo. Ni dhumuni la kila kiongozi wa nchi, na naamini Rais wetu Samia Suluhu Hassan ndio malengo yake kwamba usafiri unakuwa rahisi kwa upande wa Tanzania, yanakuwa mazuri. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na mtazamo wangu na maoni yangu naona kwamba Mheshimiwa Rais wetu ana ni mzuri, sio mbaya, ni mzuri, na nimetoa mifano, kuna mambo ambayo yaliachwa na mtangulizi wake ameyafanya vizuri. Lakini pia upande wa demokrasia nikiwa na wanafanya maandamano, wanafanya mambo mengi na vyama vyote vya upinzani kama ACT Wazalendo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Mheshimiwa Rais wetu anapaswa pia kumjadili kwa mazuri yake anayoyafanya, si kwa mabaya. Nafikiri umenielewa. Yes.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.